Ruto ameagiza Wizara ya Usalama wa Ndani kushirikiana na Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuona kwamba pikipiki zote zilizokamatwa bila makosa zimeachiliwa katika kipindi cha siku 7 zijazo. Akizungumza alipokutana na wahudumu wa bodaboda katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto alitumia fursa hiyo kusisitiza kuwa wahudumu wa bodaboda ni wawekezaji halali ambao biashara zao zinapaswa kuungwa mkono. Isaac Musyoka na taarifa hiyo.
Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, wanabodaboda pamoja na mama mboga walionekana kuchangia pakubwa katika ushindi wa Rais William Ruto. Leo hii katika ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto alikutana na viongozi wa wanabodaboda kutoka kila eneo bunge humu nchini. Rais akipuuza tetesi kuwa aliwalenga baada ya kuingia mamlakani, akieleza jinsi wamekuwa na umuhimu mkubwa katika ukuaji wa uchumi wa taifa la Kenya, huku akieleza kuwa wanajumuishwa katika kila sera ya serikali.
Kuna watu wengi wananikejeli kwamba inaonekana wewe bwana ulisahau bodaboda na mama mboga katika mpango yako. Si mmewasikia? Ile bottom up nilisema in every government policy that this administration has rolled out, it has been informed by the bottom up philosophy.
Akizidi kujitetea jinsi amesimama na watu wa mapato ya chini kama bodaboda na mama mboga hata baada ya kuingia mamlakani, Rais Ruto alibaini kuwa ashamwagiza Inspekta Jenerali wa polisi kuweka huru pikipiki zote zilizozuiliwa kwenye vituo vya polisi bila makosa yoyote.
Kama kuna kiongozi ambaye amefanya harambee, amesimama na bodaboda, hakuna kiongozi ananishinda katika taifa letu la Kenya. Unajua hapa State House pale nyuma, watu ambao wanakuja hapa walikuwa ni wale wadosi wadosi, lakini siku hizi hata bodaboda wako around, ndio.
Tayari akieleza kuwa bei ya kununua pikipiki imepungua na kufika shilingi 95,000 wala sio shilingi 190,000 kama ilivyokuwa awali, na wanaochukua bodaboda za mikopo kulipia polepole watachukua na shilingi 9,500 na kulipa shilingi 180 kila siku, kinyume na awali walipokuwa wakichukua pikipiki zao na shilingi 70,000 na kuzilipia shilingi 500 kila siku. Hii ikionekana kuwa miongoni mwa hatua za kuhakikisha kuwa wanabiashara hawa wana uwezo wa kuendesha biashara zao kwa njia rahisi.
Tunataka tuwe na mpango ambayo mwananchi wa kawaida kwa ile pesa anaweza kufikia, anaweza kuwa na nafasi ya kuown pikipiki. Hiyo pikipiki ambayo wako nayo sasa, bei yake si 190, bei yake ni 95. Deposit sio 70,000, deposit ni 9500. Mnanielewa? Malipo ya kila siku sio 500, ni 180.
Isaac Musyoka, Undugu TV.